Bwana Yesu asifiwe, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu wa Hope Channel, televisheni yako pendwa. Ninapenda kukualika mahali ulipo tunapokwenda kusikiliza neno la Mungu. Nami ninayezungumza nawe katika wasaa huu kwa majina ninaitwa Mchungaji Thomas Mawazo Temba, mchungaji mlezi wa wanafunzi wa vyuo vikuu na vile vya kati katika kanda ya kati Dar es Salaam, lakini pia na wale wa sekondari pamoja na kule Zanzibar. Na kwa hivyo ninapenda kuchukua nafasi hii ya pekee kukualika wewe ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, tuungane pamoja tunapokwenda kujifunza neno la Mungu. Na katika wasaa huu ninapenda kukualika tufungue pamoja katika maandiko matakatifu na somo letu la leo lina kichwa kinachosema siri katika kutoa moyo wako kwanza. Siri katika kutoa moyo wako kwanza. Nikualike mahali ulipo, tufunge macho tupate kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa namna ya pekee. Asante Yesu kwa sababu umetupatia somo ambalo linagusa mioyo yetu, hasa tunapoitoa kwanza. Mungu, ninakusihi kwa namna ya pekee uweze kuwa nasi, utufundishe ulichokusudia kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, somo letu linalo kichwa kinachosema siri katika kutoa moyo wako kwanza. Na fungu letu elekezi linatoka katika kitabu cha Marko sura ile ya 12. Nitaanza kusoma mstari ule wa 41 na kisha nitamaliza na 42. Neno la Bwana linasema, naye akaketi kuelekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavo mapesa katika sanduku, matajiri wengi watia mengi, wakatia mengi. 42, akaja mwanamke mmoja mjane masikini akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. 43, akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane masikini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina, maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umasikini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Bwana asifiwe sana. Kumbuka somo letu linasema siri katika kutoa moyo wako kwanza. Kwa nini kichwa hiki kinahusianishwa na kisa hiki cha pekee cha sadaka ya mama huyu mjane? Nataka nikushirikishe neno hili la pekee katika kisa hiki. Yesu Kristo anashuhudia moyo uliojitoa mama huyu, na historia inatuelekeza ya kwamba fedha ambayo alikuwa nayo huyu mama kwa nyakati ile, kwa mujibu wa fedha za wakati ule, ilikuwa ni miongoni mwa fedha yenye thamani ya chini kuliko fedha zote kwa wakati ule. Na kwa hivyo hii fedha ambayo ilikuwa kwa kiwango cha chini, na inasemekana ukilinganisha na ile fedha ya kiwango cha juu cha wakati ule, hii imekuwa ni mbali sana. Na kwa hivyo huyu mama mjane, pamoja na kuwa na kiwango hiki cha chini, alijua anacho cha kutoa wakati wa kwenda kumtolea Bwana. Na kwa hivyo, kwa sababu Yesu Kristo anasema anajua mioyo ya watu anapokuwepo, anaona sirini.
Na kwa hivyo alikuwa wa kwanza kuona moyo wa huyu mwanamke mjane. Na sasa anaangalia hii fedha ni ndogo, asione ni ndogo, kwa sababu alishatoa moyo wake. Na kwa hivyo kama ambavyo tunajifunza ya kwamba mahali hazina yako ilipo ndio moyo wako ulipo, na sasa anaangalia hazina aliyoko nayo, anagundua ni hiyo senti 2, na akakumbuka na moyo wake unapaswa kuweko, lakini akakumbuka alikwisha utoa. Bwana asifiwe sana. Sadaka kwa Bwana na Mwokozi wake. Na kwa hivyo ilivyofika wasaa wa kutoa, akawa tayari kutoa hazina yake yote, maana alikwisha toa moyo wake wote. Na kwa hivyo huyu Yesu Kristo akaona na anawaambia wale aliokuwa nao katika mstari wa 42, katika mstari wa 43, Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina, maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, lakini huyu ametia mali ambayo ni yake yote, katika hazina yake yote, kuonyesha ya kwamba alitoa kwa moyo wake wote. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo liko fundisho na yako mafundisho mengi, ndugu mpendwa msikilizaji, katika siri kubwa ambazo zinapatikana katika kutoa moyo wako kwanza. Na moja ya siri ama fundisho kubwa ambalo linapatikana katika kutoa moyo kwanza kupitia kisa hiki ni ya kwamba ukiutoa moyo wako kwanza, huoni aibu ya kutoa kiasi chochote cha fedha ambacho Bwana amekubariki. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo huyu mama mjane alikuwa na sababu, kama ilivyokuwa kwa kipindi chetu, wakati fulani tukiona tuna fedha ndogo na umefika wakati wa kumtolea Bwana, tunaona aibu. Wakati huo tunasahau hiyo ndio tuliipata kama mbaraka kwa wakati huo. Lakini mama huyu kwa sababu alitoa moyo wake, anaangalia katika hazina yake kuna nini. Akikumbuka kuna chochote kitu anachojua ni kutoa, kwa sababu alishatoa moyo, hana maswali katika kutoa chochote kilichoko katika hazina yake. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo anaeleza, ukiutoa moyo wako kwanza, huoni aibu ya kutoa kiasi chochote cha fedha ambacho Bwana amekubariki. Hii inatufundisha nini? Ya kwamba kama kweli umeamua kuutoa moyo wako, chochote hata kama ni cha kiasi gani, ni kidogo kiasi gani, utakachopata kama riziki katika na kuwepo katika hazina yako, unaamini hiki ni Bwana alichonibariki, na ikifika wakati wa kutoa, hakika utamtolea Bwana, na Bwana ataona umetoa kuliko wote waliotoa, kama alivyoona kwa mwanamke mjane katikati ya fedha nyingi walizotoa matajiri. Yeye aliyetoa fedha iliyokosa thamani, fedha ambayo ni chache, fedha ambayo haina ubora, yeye akaonekana ametoa kuliko wote. Lakini fundisho lingine ni ya kwamba ukiutoa moyo wako kwanza, uko tayari kutoa vyote ulivyo navyo, haijalishi thamani yake ni ndogo ama kubwa kiasi gani. Na kwa hivyo hata kama thamani ni kubwa kiasi gani, kama umetoa moyo, utatoa bila uchoyo, utatoa bila kuogopa maneno ya watu, utatoa bila aibu yoyote. Wakati fulani ninajaribu kufikiri, laiti kama mama huyu angelikuwa na fedha nyingi, kwa sababu tu alishautoa moyo wake kwa Kristo asingalisita kutoa kati ya vingi vikihalali, asingalisita. Na kwa hivyo ukiutoa moyo wako kwanza, uko tayari kutoa vyote ulivyo navyo, haijalishi thamani yake ni ndogo ama kubwa kiasi gani. Lakini fundisho lingine la pekee ni ya kwamba ukiutoa moyo wako kwanza, utaendelea kuamini kuwa hukosi cha kumtolea Bwana wako siku zote. Haleluya! Na ndivyo itakuwa hivyo, utaendelea kuamini. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako unaangalia chochote kilichoko katika hazina yako, unachojua kinapaswa kifika wakati kutolewa, maana ulishatoa moyo wako kabisa mbele za Bwana wako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo fundisho lingine ni ya kwamba ukiutoa moyo wako wote, huwezi ukaendelea kuwa mchoyo tena. Badala yake utaendelea kuwa mtoaji siku zote. Sema amina. Na kwa hivyo katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 26, hebu tusome pamoja mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, katika kitabu cha Mithali sura ya 21 mstari wa 26, maandiko matakatifu yanasema, kuna tamanie kwa choyo mchana kutwa, bali mwenye haki hutoa wala hanyimi. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo kama alivyofanya huyu mama, hakuwa mchoyo. Watu fulani wanajiuliza, hizi senti ni mbili na mama hana kitu, kwa nini asitoe moja walau wabaki na hii nyingine imsaidie? Lakini mama mjane, kwa sababu alitoa moyo, alikuwa yuko tayari kutoa vyote, akiamini ya kwamba hatopungukiwa kwa sababu ya kuwa alishautoa moyo wake. Huyu Yesu Kristo ambaye aliutoa moyo wake mama mjane, anaamini anazo namna nyingi za kumfanya aendelee kuishi, anazo namna nyingi za kumfanya aendelee kudumu. Na kwa hivyo imani ya mama huyu katika kutoa vyote, Yesu Kristo aliithibitisha mwenyewe. Na nataka nikuambie rafiki yangu mpendwa, hiyo ndiyo siri nzito katika kutoa moyo wako kwanza. Na kwa hivyo tunapitia katika changamoto ya kutokuwa waaminifu katika kumtolea Mungu sawasawa na kile ambacho ametufanikisha, kwa kadri tulivyofanikiwa tunashindwa. Nataka nikuambie rafiki yangu mpendwa, ni kwa sababu hatujaitoa mioyo yetu kwake kikamilifu. Na ndiyo maana tunaona tusitoe vyote vilivyopo katika hazina zetu wakati unapofika wa kutoa vyote. Nataka nikuambie, wakati unapofika utoe vyote kwa mpango kulingana na kile alichokubariki, kwa sababu moyo wako hujautoa wote. Unaona utoe sehemu fulani ndogo, maana una mashaka, maana imani katika kutoa moyo wako bado haijathibitika na Yesu Kristo bado hajaithibitisha. Kwa hivyo nipende kukutia moyo, inawezekana kutoa moyo wako kwanza vizuri. Na siri hizi ambazo tumeziona na mambo ambayo tumeona hapa kama mafundisho, hakika yataonekana katika maisha yako, ikiwepo na mibaraka tele, mbaraka wa afya, mbaraka wa familia yako mbalimbali, mbaraka wa mifugo yako, mibaraka katika fedha zako, katika hazina yako, mibaraka mibaraka tele unapodumu kuwa mwaminifu kwa Bwana katika matoleo yako kama matokeo ya kuutoa moyo wako kwanza kwa Bwana. Katika kitabu cha Mithali, nikutie moyo mpendwa msikilizaji katika kudumu kuwa mwaminifu. Mithali 28 mstari wa 20, neno linasema, mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi, ataadhibiwa. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Na ndivyo ilivyo. Huyu mama mjane, kwa sababu alikuwa mwaminifu, Yesu Kristo alizidi kumbariki. Hatuambii hali yake iliendeleaje ya kiuchumi, lakini kwa sababu Yesu alithibitisha na kutangaza kwa wanafunzi wake ya kwamba huyu ndiye aliyetoa zaidi, ni kuwatangazia wanafunzi wake huyu ndiye aliyebarikiwa zaidi. Haleluya! Kwa nini? Kawa mwaminifu kutoa vyote alivyo navyo ambavyo vilionekana ni vidogo, lakini ndivyo alivyo navyo, akawa mwaminifu, na ni matokeo ya kuutoa moyo kwanza. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, ninapenda kwa namna ya pekee sana kukutia moyo na kukusii kwa namna ya pekee ya kwamba Mungu wetu kupitia Yesu Kristo, yeye ni wa kwanza kuona mioyo ambayo inajitoa kwanza. Na hata unapofikia wakati wa kutoa kile ulichotakiwa utoe, iwe ni fedha, iwe ni mali, iwe ni chochote, Yesu ndiye wa kwanza kuona ya kwamba ni nani kati ya waliotoa aliyetoa sadaka ama alichokitoa kukubalika mbele za Mungu. Yeye ndio wa kwanza, yeye ndio wa kwanza, na yeye ndiye anayeona. Ndivyo ambavyo alishuhudia kwa mama mjane huyu, na akaona kupitia moyo wake na akatangaza kwa wanafunzi wake. Ukisoma katika kitabu kile anajieleza mwenyewe katika kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 24, ukisoma hapo anajieleza yeye mwenyewe Yesu. Katika kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 24, neno la Bwana linasema, sikiliza neno la Bwana ndugu mpendwa msikilizaji. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Ndivyo ambavyo alijua moyo wa mwanadamu huyu mwanamke mjane, na kutaka kushuhudiwa na mtu yoyote. Aliuona tangu mbali moyo wa mama huyu. Je, rafiki yangu mpendwa, ni ombi lako ya kwamba katika wasaa huu Yesu Kristo anayeona ndani ya moyo wako aone ya kwamba umeutoa moyo wako wote kwake kupitia matoleo yako. Aone ya kwamba umetoa moyo wako wote kupitia maisha yako. Aone ya kwamba umetoa moyo wako wote kupitia kujitoa kwako katika kazi yake. Aone ya kwamba umetoa moyo wako wote katika kuitoa mali zako kwake. Aone ya kwamba umetoa moyo wako wote katika kutoa nguvu zako kwa ajili ya utumishi shambani mwake. Aone ya kwamba umetoa moyo wako wote katika kujitoa kikamilifu katika shughuli mbalimbali katika kazi yake. Ninahitaji kukutia moyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, inawezekana. Yesu Kristo ndiye anayeona. Kwa nini kupitia somo la wasaa huu usifanye maamuzi ya dhati ya kuutoa moyo wako kikamilifu? Hili itakapofika wakati wa kufanya lolote kwa ajili ya Bwana Yesu, maana tumeona yeye ndo anayeona wa kwanza, kama alivyoona wa kwanza kwa mama mjane, aone wa kwanza kupitia matoleo yako. Hakika umetoa moyo wako wote. Aone wa kwanza kupitia kazi ya Injili ambayo umejitoa kuifanya, ya kwamba umetoa moyo wako. Aone kama wa kwanza kuona katika lolote ambalo unalifanya kwa ajili yake shambani mwake. Nataka nikuambie rafiki yangu mpendwa, kama hatutatoa mioyo yetu yote kwa Kristo, hakika tutaishi maisha ya Ukristo chini ya kiwango. Na kwa hiyo nipende kuchukua nafasi ya pekee kukupatia wito huu ya kwamba Yesu Kristo yeye ndiye anayeona moyo fulani hakika umejitoa kwake. Na kwa hivyo katika kitabu kile cha Matendo, fungu letu la mwisho katika kitabu cha Matendo sura ile ya 20, Matendo ya Mitume sura ya 20 msitari wa 35. Sikiliza fungu hili rafiki, 20:35, neno la Bwana linasema, katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Rafiki yangu mpendwa, heri kutoa kuliko kupokea, lakini utatoa kuliko sahihi ikiwa umetoa moyo wako kwanza. Wa kwanza ni nani kuthibitisha hilo? Ni Yesu Kristo. Mungu akubariki sana unapotafakari maneno haya, utoe moyo wako kwanza, mengine yote Bwana atakuzidishia. Mungu akubariki sana. Nikusihi mahali ulipo, tuombe. Mungu mkuu mtakatifu, ninakushukuru sana kwa nafasi ya pekee ambayo umeweza kutupatia. Bwana, tunajisalimisha kwako. Tufundishe namna ya kutoa mioyo yetu kwanza, ili mambo yote yanayohitaji kujitoa kwa ajili yako yaweze kukubalika mbele zako, ya kwamba yametolewa na kukubaliwa na wewe, kama ulivyokubali zile senti za yule mama mjane kama matokeo ya kutoa moyo wake kwanza. Tunajikabidhi sasa kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Mungu akubariki sana pendwa mtazamaji na msikilizaji. Kwa maoni zaidi katika neno hili ambalo umelisikia, utapiga simu kwa namba 0789 75 70 31, lakini ile ya Voda 0756 66 27 39, na ile ya Tigo 0715 19 11 46. Mungu akubariki sana.